Kujulikana na wale, mpendo wangu, haiyakufanya kuwa kitu cha maana machoni pa Mungu. Wale wote ujulikane nao ni mzuri, maana haiko dhambi kujulikana na watu fulani fulani. Mimi nakwambia kuna watu wale ambao banajiisole, yani banajiweka kando, wanajifungia wenyewe kwa sababu wanasema watu hawaniiwe mie, watu hawanitaki na nini na nini. Bale wote wasikujua, usijali. Mungu anakujua mpendwa, na kama Mungu anakujua, sikia, anajua hata hesabu ya nywele ya kichwa chako. Unaogopa nini? Nabanga nini? Haleluya! Uogope nini? Hapana kuogopa kitu, ndugu yangu mpendwa. Uwe tu mjasiri kama simba, kwa sababu Mungu anakujua. Na ule Mungu wetu ule simba ya kabila ya Yuda. Haleluya! Le lion de la tribu de Juda. Haleluya!
Amen.
Anakujua, na kama anakujua, anakuchunguza, anakuangalia mambo yako yote. Kwenye udhaifu buko, anakata udhaifu, anatupa mbali, anakutilia ujasiri kama simba. Mungu anakuchunguza, Mungu anakujua, Mungu anakupenda. Na hili linatosha katika maisha kuliko kujifanyia kujipendekeza kwa watu. Unajipendekeza kwa watu. Watu ni watu wanatafutaka mafaida. Kuko mwenyewe utajipendekeza kwake sana, unaona haone faida kwako, anakutupilia. Lakini Mungu iko na faida na wewe. Mungu hawezi kutupilia. Mungu iko na faida na wewe. Haleluya!
Amen.
Mungu iko na faida na wewe mpendwa. Haleluya! Unajua mama Rebeka, Mungu iko na faida na wewe, ndio maana anaruhusu uendelee kuishi.
Tena sana. Amen.
Kuishi yako ni kwa sababu Mungu ana faida na wewe.
Ni kwa sababu yake. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto wetu Mungu yuko na faida na moyo wote.
Amen.
Ndio maana Mungu anaruhusu muendelee kuishi.
Amen.
Oh, Bwana Yesu yuko kutope.
Tope sana.
Utaishi, utakula masiku kwa sababu Mungu iko na lazima na wewe.
Kutope sana. Amen.
Hata watu wote wanaweza kutupilia.
Hallelujah.
Mungu sikia, aseme Mungu anakuchunguza na anakujua. Asa wewe Bwana Mungu wa mbinguni, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Mungu anajua mawazo yako, mawazo ya moyo wako tokea mbali. Kwa hiyo mpendwa wangu, wakati yenyewe uko na tafakari neno la Mungu ndani ya maisha yako usiku na mchana, neno la Mungu linasema wazi katika Joshua sura yake ya kwanza mstari wa 8 ya kwamba ndivyo utakavyofanyikiwa. Haleluya! Ndivyo utakavyofaulu katika maisha yako. Biblia matendo mbili za Kifaransa mimi nazipendaga sana. Kuresiri na kuwa na success. Watu wanaenda tafuta success, unatafuta success kuzimu, maloge mystique na vitu ya bure bure. Achana na ile uchafu ile. Tafuta success kwa Yesu Kristo.
Amen.
Tafuta réussite kwa Yesu Kristo. Haleluya. Réussite ya kweli yenye haina majuto ni ndani ya Yesu. Success ya kweli yenye haina majuto ni ndani ya Yesu. Yesu nangaza na tope. Azana tope, Yesu nangaza na tope.
Yaya tope.
Azana tope. Leli lele leli lele.
Leli leli lele.
Leli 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 lele.
Leli leli lele.
Hata mokili etelemi, eboyi kokende ekomi na suka. Nkolo yokopesa nga loboko nga na simba tokende. Mosala oyo bandi yokomisaka kino na suka. Sungi na nga azali na nguya ya kokomisa nga. Kolo, elonga na nga eza na yo, Yesu, na yo nde nabenge Nzambe Tata, yo nde mobateli bampate ya Nzambe, Yesu, na yo nde nabengami mosantu.
Elonga na ngai eza na yo e Yesu, na yo nde nabengi Nzambe Tata, mobateli bampate ya Nzambe Yesu.
Kolo, lobiko ya baye bakoganga, Yesu, na yo nde nabengami mokitani ya Nzambe na bomoi.
Lobiko ya bayeba koganga Yesu.
Mosungi na nga azali kosala na mosungi na nga azali kosala na banga nini?
Azali kosala na banga nini? Azali kosala.
Ikosala.